Unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
We, kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kuja. Hello guys, I said welcome back again at my YouTube channel. It's TRISH FAY. Welcome back again. Thank you for your support. If you need loyalty test, my number iko hapo ili tuweze kujua wapoa wenyu venye wako. So guys, today ukiona hapa niko na John na mama yake wameweza kunitafuta sana sana sana, wameweza kunitafuta hadi wakaweza kufika kwangu na wakaweza kuniambia kuna kitu anataka kuniambia. So guys, niko hapa ili niweze kusikiliza kenye anataka kusema. So guys, stay tuned ili tuweze kusikiliza till the end. John, mambo?
Poa sana.
Uko aje? Umekuaje?
Niko salama tu.
Uko salama? Habari? Uko aje?
Mm.
Okay, John, umeniita hapa leo, umenitafuta by the way hadi ukaweza kufika kwangu.
Ya, nimekutafuta juu nilikuwa nataka sasa hiyo maneno yote yenye imekuwa ikitokea, nilikuwa nataka tu iishe tu leo. Yes.
Na niulize venye niliacha mama hiyo last time, amekuwa aje?
Tuseme tu okay, hajakuwa sawa, lakini at least saa hii si unaona amekaa tu hapo peke yake. Ile last time ukikuja si mlipata kama amelala. Yeah, at least saa hii ako sawa.
Sasa anakula?
Anakula lakini si vile. So kama ni ugali lazima tu inakaa kama uji.
Chakula mtoto.
Yeah.
Na mmeacha wapi babako?
Mimi hata sijui ako wapi. Unajua mimi hata babangu hata hatuongeleshani, hata kama mnakuja mnapata tuko na yeye, si eti tunakaa na yeye sana. Ya juu mimi na yeye ni kama mafuta na maji.
Hamjasameheana bado? Bado kuna chuki?
Si chuki, lakini sasa unajua ita take long. Kwangu kumsamea ita take long sana.
Unajua? Unasemaje?
Nilikuwa tunataka nitolewe kwa hii hali. Nimepitia mengi, nimeteseka. Sasa nataka nitolewe hapa, nitolewe hizi vitu, nirudishiwe hali yangu, nirudishiwe afya yangu. Maana hizo siku nimekuwa mgonjwa sana.
Na mume wako ako wapi?
Nilitoka.
Mmeongea naye, anajua mko huko?
Hajajua. Najua kijana wangu ndo anakuja kuniangalia angalia sana.
Yeye hayuko sahi.
Hayuko.
Sasa unajua hii nyinyi John, nyinyi wote ni kiburi yenu. Imagine John mngeongea na Siri vile siku mmempea vitu zake. Hakuna mtu ange nini? Hakuna hata shida ingekuwa hapo. But unajua kiburi ni mbaya. John.
Hakuna mtu alikuwa na kiburi.
John ulikuwa unaongea vibaya ukisema mmekuja kufanya nini? John kurudi, huyu msichana alikuwa ametoka Gulf, ungempea vitu zake na sasa ungekuwa bado hata mngekuwa mmerudiana, mngekuwa vizuri na maisha yenu inaendelea.
Uko sure tukikuwa tumerudiana saa hii?
Nasema kama mngekuwa mmeongea kama watu mkaongea vizuri. Eh?
Lakini unajua hii yote imeletwa pia na mamake. Mamake ndo amechangia hiyo story yote.
Na nini?
Mamake, wewe si okay. Acha nisiende mambo mingi. Lakini wewe unajua vizuri sana mamake wakati alikuwa amekuja hii Nairobi alikataa Sylvia na mimi. Hata ulisikia akisema anijui. Sasa kusema turudiane na Sylvia sioni kama.
Na si pia mamako alikataa Sylvia?
Nani?
Mamako.
Mamangu hakukataa Sylvia. Unaona? Juu angekuwa amemkataa hata kwa ile nyumba wakati mlikuja hamngepata vitu za Sylvia hapo. Yeah.
Si alikataa, si ulikataa Sylvia ama kumkataa? Si ulisema hutaki msichana?
Nilisema angekuwa na tabia mzuri hiyo wakati, unajua yeye alikuwa anajionyeshana yeye hana heshima, alikuwa anaongea tu hivi hivi, hana heshima, ni respect.
Shida ni pesa. Unajua ametumia kijana wako.
Unajua pesa haiwezi fanya, si pesa. Kwa hivyo wakiwa wakishikana na kijana wangu wakiwa na pesa wasini respect.
Si hivyo, lakini unajua kama ungekuwa rude, unajua mlikuwa rude. Hadi ule msichana pesa zake zikakunywa maji, tukiwaambia mtupeleke kule nyumba mlijibu vibaya. Si ulijibu vibaya ukasema huendi na pesa.
Unajua nini, hata ingekuwa ni wewe hiyo wakati Unge react. Yaani ungekuwa tu uko unaongea tu hivyo.
Na saa hii?
Mimi nimeona tu hakuna haja tushinde tukivurutana na bado naendelea kuumia. Afadhali tu juu ni kitu tu rahisi ya kufanya. Afadhali tu tuwarudishie vitu vyao na nirudishiwe afya yangu na maisha yaendelee kama kawaida.
Na mbona John ulikuwa umekataa kurudisha hizi vitu za huyu msichana?
Si eti nilikuwa nimekataa kurudisha. Wewe nilikuambia vitu sio mimi nilikuwa nazo. Si ni kweli? Si hata mama aliwaambia yeye ndo ako na hizo document na hizo vitu zote. So si eti nilikuwa nimezieka. Actually kama ingekuwa ni mimi nilikuwa na hizo vitu ningerudisha. Unaona? Okay, lakini sasa unajua imefika mpaka wakati hata sijui kama ni ukweli mnaniambia eti Sylvia alikuwa mwenda wazimu, sijui kama ni ukweli juu mimi mwenyewe sikujionea.
Baidha, nataka mama yako atuambie mlifanyia nini Sylvia kusema ukweli?
Hakuna. Hakuna.
Na mbona alikuja akakuwa mwenda wazimu? Na hadi daktari akasema ni wewe umehusika. Hata ile siku nyingine bado mmekosana na bwana wako leo, then kesho
Mimi ni kitu niliongea, sikufikiria kama inaweza fanyika really.
uliongea.
Eh.
Ukasema aje?
Sina, nikaongea tu nikiteta.
Ukasema Sylvia akuwe wazimu.
Eh.
Na ile siku ulifanyia nini bwana wako?
Ikafanyika hivyo.
Ulifanyia nini bwana wako ile siku? Ile siku juu.
Nilienda nikambembeleza, nikamshika vizuri.
Uko sure?
Mm.
Akakusamea tu hivyo tu ina ode.
Eh. Unajua ina depend unajieleza aje, unaongea aje na yeye.
So John, mmenitafuta by the way sana. So mnaweza niambia mmenitafuta, ndio Trisha kwa hapa. So niambie juu hadi mmekuja hadi hapa. Ndio nataka niwasikilize. Juu mimi nilisema hii ni kazi yangu, lazima nifuate mpaka mwisho. Mpaka ile timu yenye Sylvia atapata vitu zake.
Ya, kwanza tena ni asanti kwa sababu umetukaribisha kwako. Actually, naweza sema wewe ndo ulianzisha na wewe ndo unataka tu umalizie. Juu wewe ndo mlikuja mpaka airport. Kama wewe ungekuja, actually hizi vitu zote hazingekuwa.
Sylvia alinitafuta.
Ndo nakwambia haijalishi kama ni ulikuja na Sylvia ama uliletwa na nani.
Akaniambia Lakini wewe unaona nimefanya kazi mbaya? Tuseme ukweli. John, jiweke kwa kiatu ya Sylvia uniambie Trish, niambie makosa yangu iko wapi?
Sasa unajua, wacha nikwambie. Naweza sema kazi yako sio mbaya. Okay, mwingine anaweza sema sio mbaya. Tuseme familia ya Sylvia inaweza sema sio mbaya.
Na familia yako.
Familia yangu inaweza sema ni mbaya. Kwa nini?
Kwa nini?
Kuweka mtu kwa hiyo hali. Unajua wewe ndo umechangia, si ndio? Lakini mtu sisi sasa kwanza mimi naweza sema ni mbaya. Juu sasa sio vizuri sasa kuona eti tunatembea na mamangu akiwa hivyo.
Na ile siku ingine nikikuja kwako, mbona ulitaka kunipiga? Ulitaka kunidunga, mbona?
Unajua watu tuko na hasira tofauti tofauti. Hata wewe hasira yako ikipanda, kuna kitu maybe unaumanga watu, mimi sijui, ni example.
Kwani mimi ni zombie?
Ni example tu nimetoa. Kila mtu ako na hasira yake. So hasira yangu ikipanda, kenye iko hapo karibu ndo tutaenda nayo. So lakini sijakuja na hasira hapa. Nimekuja hapa, nimeleta mama. Nataka tu hii story ishe. Nimekuja na vitu za Sylvia venye alikuwa anasema. So hizo vitu nataka ni umpigie simu nimsaidie, tuone kama mama atatoka kwa hiyo hali.
Kazi yangu ni mbaya ama ni mzuri? Nimefanya vibaya? Niambie. Mama John.
Umefanya kwa huko kwingine kulingana na hivyo venye kuendelea, umekuwa ulikuwa unafanya, siwezi sema ni mbaya na siwezi sema ni mzuri. Kwa sababu kama si hizo vitu zote singekuwa kwa hii hali.
Na sasa kama ule msichana nitafuta nifanye, hiyo ndo kazi yangu. Kujua watu venye, kujua kama John kama wako hivi hivi vitu kama hivi.
Lakini pia si kuingililia sana.
Unatugombanisha.
Si hapana.
Unafanya mafamilia lakini ni sawa. Mimi ni kitu yenye nataka tu nitolewe kwa hii hali na mambo mingi iishe.
Na mko ready kurudisha vitu za wenyewe?
Tuko ready kabisa, tumejipanga.
John, mko ready kule mmeleta vitu za wenyewe? Najua mnaweza kuwa nimewaleta hapa then tupige tu story na hakuna kitu mmekuja nayo.
Nimekuja nazo.
Mmeleta?
Nazo.
Unaona, ukiona imefika kiwango mpaka nimefika mpaka kwako. Si ningekuita huko huko nje tuongee story tumalizie huko. Lakini sasa nimekuja kwako. Sijakuja huku kucheka. Unaona? Nimekuletea vitu. Hata si eti nimekuletea. Nimeletea mwenyewe. Kama anaweza kuja ni sawa. Juu sasa siko sure kama anaweza kuja.
Nitaongea naye.
Unaweza fanya vizuri. Yeah.
Ziko wapi hizo vitu? Unaweza tuonesha tafadhali?
Si ningoje mwenyewe akuje ndo nizitoe ama.
Unaweza tuonesha tafadhali? Utuonyeshe tu. Umeleta?
Yeah.
Sylvia akikuja utazifunua, si ndio? Utazifungua.
Yeah, atazifungua.